Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena Jumapili nyingine kwa ajili ya kumuomba. Hakuna jambo kubwa kama Mungu akikubali uende ukamuombe. Kuna watu wengi sana hawapati fursa, hawakubaliwi. Piga picha tu leo, wajitokezee Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe umri mrefu na mhifadhi na amlinde inshallah, itokezee aseme njoo uniombe. Hebu piga picha utakayoipata baada ya yeye kukwambia njoo uniombe, ukafanikiwa ukaingia mpaka Ikulu ama mahali kupatikana ukamuomba. Ni chansi chache sana hizo, hawazipati watu ovyo ovyo. Kila mtu hapa anatamani kukutana na Mama Samia, kila mtu hapa asitokee mtu mmoja amejidai wa mimi kukutana, kila mtu anatamani kukutana naye na anamwambie ya kwake, lakini kukutana naye prosesi zake sasa ni nzito mpaka unakutana naye. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajibu lakum, njoo niombe, nitakuita, nitakuitikia, nitakujibu. Ukimwona mpaka mtu kainua hatua kabla baada ya kutajwa Mungu, huyo mtu ni shujaa na huyo mtu amejipinda kwelikweli, kwa sababu sio kazi rahisi. Kwa sote tulioko hapa tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hapo mlipo wewe unajiona upo tu, lakini wallahi hapo ulipo umekaa juu ya mbawa za malaika kwa ushahidi wa hadithi. Malaika huwa wanakuja kutafuta vikao kama hivi. Mtume anasema inna lillahi lasayahin, sura ile ya Mtume anasema inna lillahi, Mtume anasema inna lillahi lasayahin, Mungu anao malaika ambao ni watalii. Ukisikia kuna mtalii katoka China, katoka Uingereza, katoka Japani, katoka India, kaja Tanzania kuja kuongoza wanyama, basi na Mungu ambao watalii malaika ambao wao kazi yao wanatoka mbinguni wanakuja duniani kufanya utalii. Wanakuja kutalii nini? Kutafuta vikao vya kheri, sio kutafuta misikiti. Misikiti ipo tu, wanatafuta vikao vya dharura. Hivi duniani kuna watu kweli wanakaa kumtaja Mungu, yaani wakaacha shughuli zao wakasema sisi leo tunamtaja Mungu tu, wako watu wa namna hiyo ndio wanakuja kutafuta malaika. Mungu anawatuma nendeni mkatafute. Mashaallah, malaika wanakuja kwa magari ya kizuiani, wanatukuta tumekaa namna hii, wanaanza kutana, halumma ila hajatikum, njooni nyie, jambo lipo huku. Kwa hiyo malaika wengine waliokwenda labda Kariakoo, labda waliokwenda Mkuranga, waliokwenda Kimbiji, hawakukuta vikao hivi. Sasa wao kuja hapa wakakuta, wanawaambia njooni huku bwana, achaneni na hao watu huko. Hapa Mbagala Kizuiani wako watu wamekaa, wanamtaja Mungu, wanazungumza naye, wanamuomba. Malaika wote sasa wanatoka huko Kariakoo wapi, wanakuja hapa, wanatandika mbawa zao chini, wanaanza kutakia rehema na maghfira na kuomba msamaha. Takbiri, takbiri! Kuna raha zaidi ya hiyo? Malaika wanakuja kutushangaa kama mnavyoona wazungu wanakuja kushangaa wanyama, wanakuja kushangaa vitu mbalimbali Tanzania, basi na malaika wanakuja hapa wanashangaa, kuna watu wanakaa wanaomba Mungu, wanakusikia wanasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah irhamna, ya Allah isma'na. Wanakusikia wanasema hawa wanamuomba Mungu, wanaitana, yani wanashangaa, kisha wanatoka katika wao kundi, anasema.
Malaika vipi? Angalia pale. Allah anasema nishaona, wale wako wanakuita. Allah anauliza wanataka nini wale? Si kwamba hajui, anajua, lakini anawaonyesha malaika umuhimu wetu. Anauliza wanataka nini wale? Malaika anasema wana tatizo, wala shida. Kila mmoja ana mazoezi yake, ana tabu, lakini yote kwa yote wanataka pepo wale. Allah anauliza pepo. Sasa wanataka pepo, wale washaniona. Malaika anasema wallahi Allah hawezi kuniona pepo yako, wanasikia kwa sifa tu. Allah anawaambia je, kama wangeniona? Malaika anasema kuna watu wafika pale saa 2 asubuhi, kama wangeiona pepo wanaoitaka, wallahi wangefika saa 11 alfajiri na wasingekubali kutoka mpaka umwambie pepo wao. Malaika wanawaambia Allah, hapa mnapoongea nayo, wallahi sasa hivi hilo tukio linafanyika kwa Allah. Hivi sasa tunaongea. Allah anapokea maelezo kutoka kwa malaika. Allah anawaambia malaika, kitu gani hawataki? Malaika sema hawataki maradhi, hawataki mashetani, hawataki majumaa, hawataki masuala, hawataki mambo, hawataki dhiki, hawataki tabu, hawataki stress, hawataki kadhaa kadhaa kadhaa. Mwisho wote hawataki moto wale, wanaogopa moto wao. Allah anauliza, kwani moto wanaonaje? Wanasema waliona, wangeuona je? Wangeuona moto ukali wake jinsi walivyokuwa upendi, wangefika pale toka jana jioni, mtu akalala pale pale akasubiri dua. Allah sasa anatamba, anasema nakumbuka ni wakati naomba ya msema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka.
Allah, unataka kuumba kiumbe mwanadamu, kiumbe ambaye atafanya damu, atafanya ufisadi, atafanya fitna, atakuwa mshenzi, atafanya uhuni. Mnakumbuka maneno mnayosema kwamba mimi kiumbe binadamu mtaumba kiumbe mwovu, mnakumbuka?
Malaika akawaambia, anawaambia wewe nini sasa? Mbona anataja nini? Mbona anasema nini? Mbona anazungumza nini? Malaika wanainama chini.
Hayo tunayozungumza yanafanyika sasa hivi baina ya Allah na malaika. Allah akawaambia malaika, sasa sikilizeni, si wanataka pepo hawajaiona, si wanataka moto hawajaiona.
Sasa malaika kawaambia, inni kad ghafartu lakum, mimi nimewasamehe wote dhambi zao. Takbir! Wallahi wa billahi wa tallahi, kutoka hapa huna dhambi. Yani kama unataka kituo cha kufutia dhambi, njoo hapa kwa ushahidi wa maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anasema Allah mwenyewe
anasema inni kad ghafartu lahum,
waambieni basi wao nimewasamehe dhambi zao zote.
Malaika washuka hiyo jiwaja, mmesamehewa dhambi bwana, si tuko ya Allah ya Allah ya Allah. Malaika
sema mmesamehewa dhambi, mko plain kabisa, mko sawa, haijalishi mmefanya nini, mmefanya nini, mmesamehewa dhambi zenu.
Malaika mmoja alitokea pale anamwambia Mwenyezi Mungu, pamoja na hayo lakini kidogo nataka rufaa. Kwa nini? Sema kuna mmoja pale kaenda wala hajafuata dua wala hajakufuata wewe. Yule kaona watu wakusanyika, akajua watu wakusanyika vile Waislamu kawaida tunakuwa na mpunga. Alikuwa mpunga kwenda kwa mpunga. Sasa hajafuata mpunga, Mungu naye vipi? Malaika mwingine anasema mimi mwenyewe na rufaa vipi? Kuna jamaa pale, kuna mtu anamdai. Sasa kila akimpigia simu anaifanya leo, sikusikii, sikusikii. Sasa amepata taarifa zake kwamba yule mtu kila Jumapili anakwenda pale kwenye dua, kwa hiyo kaenda kuulizia tu mdeni wake, wala kufuata wewe wala kufuata dua. Wewe vipi? Allah jibu moja kwa jibu, la yashqa jalisuhum,
hawezi kuwa mwovu mtu aliyekaa na watu wale wa kuzuiana pale. Hawezi kuwa mwovu mtu aliyekaa na kituo cha Al-Qasim Center. Hawezi kuwa mwovu, na huyo pia
nimemsamehe dhambi zake. Takbir, takbir. Moja katika faida ya vikao hivi ni kusamehewa dhambi. Kwa hiyo jitahidi kila Jumapili hakikisha unachukua familia yako, hata uwe na kazi gani. Na sasa hivi Ibilisi akishajua timetable yako, akishajua kwamba wewe kila Jumapili anapungua, Jumapili ndio Ibilisi ataitumia kukuletea dharura.
Yaani utakuwa unapata matatizo madogo madogo madogo, siku ya Jumapili utakuwa na Jumapili ijayo, ndio imekwisha hiyo, ndio imetoka hiyo, hurudi tena. Jitahidi, muombe Mola wako kwamba mimi jua mvua, pakavu pamekauka, nimekula sijala, sikosi Jumapili kwenye dua. Sema inshallah.
Wangapi
Wangapi wanaenda
kwamba mimi sitokosa kwenye dua hata iweje, Allah
nipe nguvu ya kufika kwenye dua. Tuongea maneno. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee Mola wangu, nakuomba uniwezeshe kila Jumapili nije kwenye dua, usikilize maombi yangu, uniondolee matatizo yangu, unisamehe dhambi zangu. Ee Mola wangu, nisaidie.
Amin. Amin. Amin.
Hapo umefunga mkataba na Allah, lakini jiandae kusumbuliwa na shetani. Ndio nakupenda sana muelewe sasa. Bwana mkubwa atakuwa bizi, anakwambia yeye kila Jumapili utaona labda nife leo.
Ataanza kuleta mambo wewe mpaka ukachanganyikiwa, lakini ukiona anaanza kuleta mambo mazito, tafsiri yake wewe tayari una shida
na imani yako iko sawa. Mungu akuwezeshe inshallah. Leo tulikuwa tumealika muje na watoto wenu tuwafanyie dua. Watoto ni hazina, watoto ni furaha, watoto ni faraja. Kila mmoja anapenda watoto. Utakuja neema ya watoto, subiri uwe huna au muulize yule ambaye kwamba anahangaika kutafuta mtoto, ndio utajua neema iko kwa kiwango gani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza namna ya kuwalea watoto. Wazazi wenzangu na wazazi wangu ambao tuko hapa, watoto hawa wana taratibu zinatakiwa zifanywe, na mambo yenyewe ni kama haya: wazoesheni watoto wenu kuhudhuria kwenye vikao kama hivi, wafahamisheni mwenendo wao. Adibu auladakum ala thalathi khisali, Mtume anasema wafundisheni adabu watoto wenu juu ya mambo matatu. Ukimfundisha mtoto juu ya mambo matatu umefanikiwa. Jitahidi sana, na mtoto anaanza kufundishwa tokea anapoanza kujua kulia na kushoto. Yaani kama una mtoto wako ukimuuliza huu mkono gani, anakwambia kulia, huu mkono gani kushoto. Kuanzia hapo huyu mtoto anatakiwa aanze kufundishwa mambo matatu. Kwanza, hubi nabiyikum, kumpenda mtume wao. Tuwafundishe watoto kumpenda mtume wao. Sisi tunawafundisha watoto kupenda wachezaji wa mipira, kina Mayele, kina Sifa Komu, si Skudo, kina nani, kuku. Leo kuna watoto wanawajua wachezaji mpira kuliko wanavyojua mitume wao. Uongo kweli?
Na watoto wetu hawa.
Lakini si wale wenzangu, wakati mwingine tunaelemewa matv anatuangusha, lakini pia katika TV ziko station za Kiislamu. Kwa nini sichuni hizo? Mpaka wewe utapata kwa Azam TV, Azam HD nini, Azam 1, lazima uangalie mpira. Mama baba, tunaambiana lazima mnapokuwa mnapenda mpira mpaka watoto wenu wanawaona, ni matatizo. Mnawafanya watoto wanaacha kumpenda mtume wao, wanaanza kujali hivyo mnavyopenda nyinyi. Na kaifa anapokuwa baba ndivyo mtoto anavyokuwa. Kwa baba kama unapenda sana Yanga, unapenda Simba, unapenda Azam, usidhani kwamba watoto wako wataathirika na hilo. Watoto pia watapenda, na sisi tunapenda mpira, na nasema mwenyewe pia, na sisi tunapenda, lakini ukiona hapo mapenzi yaonyeshe wewe kama wewe, usimuonyeshe kama mtoto wako. Huyu mtoto hebu niangalie wewe, piga picha, jitizame wewe unaposikia timu yako imefungwa na unaposikia dini yako imetukanwa. Muda gani unakuwa na maumivu makali ya kufunga timu? Sasa unapenda mtoto wako hivyo pia kwamba akisikia timu imefungwa anaambia kuna watu hawani. Tuwafundisheni watoto wetu adabu ya matatu.
Hubi
nabiyikum, kwanza kumpenda mtume wao, kisha wahubi ahlulbaiti, wapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, wa qiraatul Qur'an, na watoto wasome Qur'an.
Haya mambo tunapofundisha watoto wetu, wallahi.
Billahi, Allah amechukua dhamana hawa watoto watawakuza katika makuzi anayopenda mwenyewe. Watoto katika kukua wana marhala tano. Kila mtoto lazima apitie marhala hizi tano. Kuna wakati mzazi hutakiwi kumzuia mtoto unapomwona anaonyesha kufanya kitu fulani, hasa katika mchezo, ila tuangalie mchezo gani mtoto anacheza. Innama alhayatu dunya laibun, Allah anasema hakika starehe za dunia, mtoto wa kwanza laibun. Jambo la kwanza, mtu yoyote anapozaliwa kuna umri kuanzia mwaka mmoja, kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 5. Hapa mtoto anapenda laibu, michezo, kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 5. Kwa baba, mimi nakupa njia, sikufundishi, lakini nakupa maelekezo. Ukitaka mtoto wako awe nani, kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 5, mfundishe michezo unayotaka wewe, kwa sababu kuna mchezo. Allah anasema kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 5, laibu, mtoto wako anapenda kucheza. Kwa muda huo msogezee mchezo, kama mtoto wako awe fundi makenika, fundi simu, mpe simu, anavunja vunja kidogo, anapiga mzee kwenye maji, maisha yanaenda. Na watoto ukiona watoto wanaenda kuna wachapa, kumbe wakati mwingine kwa mtoto ni fundi. Mimi nikaa na jamaa fulani walikuwa sokoni, ananiambia shehe, sisi kule nilikuwa nazungumzia mada, anasema sisi kule tuna tabia watoto wanafika miaka 2 3 anafungiwa kwenye chumba hivi, alafu anawekewa mpira, anawekewa simu, anawekewa kompyuta, anawekewa vitu fulani, alafu wazazi wanamtazama. Kile chumba panajazwa mambo ya kuchezea mtoto, alafu anawekwa ndani. Mzazi anamtazama mtoto anapenda kushika nini? Watoto wetu ukiwekea vyote usikose kuwekea ngoma. Maana hiyo pia wanapenda kupiga ngoma au madoli ya madoli, lakini wao wanawekea kwa vitu chungu mzima, alafu wazazi kile chumba kinakuwa kina tinte, wazazi wamekaa huko nje sehemu wanamtazama kwa mtoto, kila kitu kimuingiza ndani, anakwenda kushika kompyuta, lakini vingine havioni, anaona la huyu anapenda kompyuta, wanapeleka shule zinazoonyesha kompyuta, ndio maana wanafaulu. Sisi hatuwatreat watoto wetu. Sasa innama hayatu dunya laibun, maisha ya kidunia kwanza ni michezo. Kwa kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 5 mtoto anapenda kucheza. Kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10 laibun wa lahu. Miaka 5 mpaka miaka 10 lahu, mtoto anapenda kukumbana, mapumbazo. Waangalia watoto miaka 5 mpaka 10, waangalia wanapenda nini? Wanapenda kutoka toka, kupumbazwa kupumbazwa. Mtoto baba na mimi je, baba mama nichukue, anapenda jamani, uongo kweli? Ndio, kwa hivyo kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10 tafuta leo chukua nenda kwenye ziara, nenda kwenye dua, nenda msikitini, nenda kwenye furaha, nenda katika zile sehemu ambazo mtoto atakuwa anaenjoy. Kwa akikua anajua mimi michezo yangu ni Qur'ani, matembezi yangu ni msikitini, kwenye dua na sehemu kadhaa. Sio kipindi mtoto unatoa tu mabichi, unapeleka bichi tu anakuwa hivyo, mtoto unapeleka simu anatoka anakuwa hivyo, mtoto unapeleka muziki. Lazima ujue mtoto anapita katika mapito gani. Innama hayatu dunya laibu wa lahu wa zina. Kuanzia miaka 10 mpaka miaka 20 zina tu, mtoto anapenda kujipamba. Watazamani mkulima wa kike kuanzia miaka 10 mpaka miaka 20 akikaa kwenye dressing table na mwanawe anatamani kujipodoa, kama kuchoa mkononi, mara anatamani kila ni kipindi, na mtoto wa kiume wale wanaanza kuwa shambani, mtoto anapenda kuchomeka chomekea, kupiga pasi kismart smart. Kuanzia miaka 10 mpaka miaka 20, muda huo mtoto anapenda mapambo. Zina tunasema anapenda mapambo. Kuanzia miaka 20 mpaka miaka 30 watafakhuru bainakum, anapenda fahari. Bango la sisi kwetu tajiri, bango anafanya kazi benki, kwa mzee tafuta hela mapema kabla mtoto hawezi kugundua kukataa. Kikuta watoto wanaanza kukataa, kuheshimu mzee, kuheshimu kwa vizuri. Mtoto akifika miaka hiyo anapenda kujifakhirisha. Hata mtoto wa kike kuanzia miaka 20 mpaka 30 hapa anajiona yeye bonge la sister dumu sasa, anajidai, anajikuta. Miaka 30 na kuendelea, anasema watafakuru watakasuru fil amwali wal aulad. Miaka 30 na kuendelea, mtoto anatamani yeye kuwa mtoto mzee.
Anatamani kuzaa sasa. Ndio Qur'an imepanga hivyo. Kwa lazima uone, mwangalie mtoto wa kike aliyofika miaka 30 hajapata mtoto anapochanganyikiwa. Mwangalie mtoto wa kiume anafika miaka 30 hajaoa, hajapata mtoto anapochanganyikiwa. Kwa hiyo kuanzia miaka 30 kwenda juu sasa, hapo tena mtu akili yake inawaza familia tu, nitapata wapi na mimi nipate mtoto wangu na mimi nitakuwa kuwa mwanangu ndio huyu. Sasa mapito haya ya kijana wako lazima uyafahamu. Ukifahamu mtoto utaishi naye vizuri. Lakini katika njia zote hizi, kipindi chote hicho Mtume anatuambia Allah bidua, watoto wafanyiwe dua mara kwa mara, kwa sababu changamoto ni nyingi. Mtoto anapotoka kwenye marhala fulani kwenda marhala nyingine, hapa katikati nani atampeleka katika kutamani kile? Anapofika miaka 30, je, Mwenyezi Mungu atamkumbusha kuoa ama shetani atamwambia tafuta mwanaume yote uzae naye upate mtoto? Na mwanamke akifika miaka 30 ni Mungu atamkumbusha kuoa ama shetani atamwambia tafuta mwanaume uzae naye? Hapo kwa uzazi sasa ni jukumu lako. Mtoto anajua kwamba nikifika miaka hiyo, wakati wa kupata mtoto, siruhusiwi kuzaa mpaka niwe nimeolewa, siruhusiwi kuzaa mpaka niwe nimeoa. Ndio sawa. Kwa mafundisho ni sisi wazazi tunatakiwa tuyafanye. Mwisho wa siku watoto hawa wana jini mmoja anaitwa Karinu. Huyu ndio nataka leo tumshughulikie. Huyu Karinu ni jini mzuri sana endapo mtaenda naye sawa, ni jini mbaya sana mkienda naye tofauti. Kila mtu, yaani mzazi unapozaa tu karibu unafika. Kullu bani adama lahu qarinu min aljinni, kila binadamu ana rafiki yake wa karibu wa kijini anaitwa Karinu. Huyu anakuja siku uliozaliwa wewe unaye, mimi ninaye na mwingine anaye jini huyo. Tofauti na majini wetu, wengine majini wetu wao wanasikiliza sisi, wengine wewe ndio wanasikiliza wao. Ndio shughuli. Huyu Karinu kazi yake nini kwa mtoto wako? Sikiliza kama anakuta mtoto. Mtoto akizaliwa, Karinu kazi yake ni kumfanya mtoto ajue kuongea, mtoto aone vizuri, mtoto ajue kutambaa, mtoto ajue kutembea. Ndio kazi yake. Hakuna mzazi yoyote fundi hapa mtaalamu wa kufundisha mtoto mchanga kuongea, hayupo. Hayupo mzazi mtaalamu wa kufundisha mtoto kutambaa wala kutembea, hayupo. Vitu vinakuja automatic. Kwa nini automatic? Yule jini ndio anafanya kazi. Sasa mtoto anapozaliwa anaanza kuwa haoni, ila anasikia. Na mtoto anaanza kusikia katika tumbo la mama yake, sauti ya kwanza anasikia sauti ya baba yake. Yaani mama pia kile kama kusikia, lakini mtoto baba anasikia kutoka tumboni. Maana kuna watoto wanakuwa wameshawachukia baba zao sababu wanatesa mama yake. Wanaongea mama yake, wanatukana, mtoto anasikia tumboni. Na akikuwa Mungu anakliki anambia baba yako anatukana mama yako, hata kama hawezi kuelewa, lakini anakuja na hasira automatic. Mtoto tumboni anasikia wazazi. Ndio maana mke wako akiwa na ujauzito, basi akifika kuanzia miezi 5 6 kwenda mbele, sema naye mara kwa mara, kama tumbo lake, sema Mwenyezi Mungu jalie mtoto huyo, mwanangu anakuja duniani, kuna fujo nyingi huku. Yaani fanya kama chizi, kama ongea na tumbo vile, lakini anamsikia. Baba tu ajabu ya mama, baba tu mtoto anamsikia. Sababu kuna mmoja aliuliza, haya kama Yesu kama yako kweli kweli, kama mkiwa inakuwa. Maana kuna wanawake kwa nyumba kuna watoto wababa nje, mimba za nje, hasikii sauti ya baba. Siku kwa baba yake kile kitendo kinachocheza tumboni. Mama anajua, kwani hawa wanajua basi tu, wanajua. Yaani baba mtoto anajua vizuri ni nani. Akija lazima akishika tumbo na yeye tayari tumeona. Baba mtoto kashafika. Sasa wazazi wanajua watoto wanasikia sauti za baba zao wakiwa matumboni. Anapozaliwa yule mtoto anabaki na usikivu lakini haoni. Sasa Karimu yule Mungu amempamba na nuru. Yule Karimu Mungu akampamba na nuru, nuru ambayo akifika sasa anamuinamia mtoto wako. Akimuinamia mtoto anakuwa na uwezo wa kumuona. Tukumbuke Mwenyezi Mungu alipoumba nuru za macho kaziumba kwa centigrade maalum, na ndio maana kwa nini binadamu hawezi
Kumuona jini. Kwa nini kuku? Kwa nini kuku punda anamuona jini? Kwa nini mwanadamu hawezi kumuona malaika? Kwa nini kuku anamuona malaika? Kwa sababu zile nuru za macho Mungu alivyozitengeneza. Mwanadamu katengenezewa nuru yake ya macho inaweza kuona kitu kinachoanzia sentigredi 18.
Jini ameumbwa,
Anaanza mwanadamu anaanza kuona kitu kinachoanza sentigredi 18 mpaka 500.
Jini kaumbwa sentigredi zake 600 mpaka 1000. Kwa hiyo uwezo wako kumuona jini ni mdogo, kwa sababu ufiki kwenye lenzi yako haifikii kuanzia 600. Lenzi ikifika kuanzia 600 unaweza kumuona. Lakini kuku yule jogoo punda kaumbwa macho yake ni sentigredi kuanzia 600 kwenda juu, na ndio maana punda anamuona jini live. Na Mtume anasema ukisikia punda analia jue kwa jini. Malaika sentigredi zao za macho za kuona za kuonekana, sentigredi zao ni kuanzia 17 kushuka chini. Kuku ana uwezo wa kuona kitu cha sentigredi kuanzia 17 kushuka chini, na ndio maana Mtume anasema ukisikia jogoo anaruka, ombeni dua, kwa sababu kuna malaika amepita eneo hilo. Sasa mtoto anapozaliwa macho yake yanaanza huko kwenye sentigredi hizo za 17, anaweza kuona malaika. Kila anapokuwa zinapotea zile, zinakwenda kukua, zikikua zile ndio zinakwenda kupoteza uwezo wa kuweza kumuona malaika ama kumuona jini. Takbir. Alhamdulillah, amiri pia ameingia hapa kwa jambo limekuwa Kinondoni, alhamdulillah.
Sasa kwa sababu hiyo, jini yoyote yule anaonekana na mtoto. Sasa huyu karibu anapofika anakuwa anajitangaza kwa mtoto wako, mtoto anakuwa anamuona. Ndio maana unaona mtoto anaanza kuchekacheka,
Anapiga piga mguu, anashika mguu mtoto mdogo.
Sasa mtu mbaya akitaka kumharibu mtoto wako,
anampaka dawa mtoto wako katika mwili bila wewe kujua. Kaja kumsalimia tu, kaja kumtazama, mashallah, mtoto kizuri, anajipaka dawa.
Akishampaka dawa yule mtoto, karibu akija anaona kama anapigwa na miali ya moto, anakimbia. Akikimbia
ndio sasa mtoto anaanza kulia usiku, analia mchana, kwa sababu hamuoni yule anafanya arelax. Mtoto anaona giza tupu. Sasa ile giza ndio linamtisha, ndio mtoto anakuwa analia. Tunaona sasa mtoto analia kwa hasira, kwa sababu karibu hawezi kusogea tena karibu yake.
Karibu hawezi kusogea karibu, madhara yatampata mtoto.
Inawezekana mtoto akachelewa kuongea, kwa sababu karibu ndo amekuja kufundisha mtoto kuongea. Anamwambia sema mama, mtoto anaanza mama. Wewe kuna mzazi ukikaa, hii mwanangu anafundisha kuongea, najua uongo, anafundisha nini? Ni huyu karibu anafundisha sema mama.
Yaani karibu anamshika mpaka ulimi.
Utakuta mama anapeleka ulimi juu, anapeleka chini, anapeleka karibu, fikiria kesho mtoto anafanya mazoezi ulimi anaondoa zile. Sema baba, anambana mdomo, anamtoa hivi, hiyo ni kazi ya karibu, Allah ndo anampa kazi hiyo.
Sasa watu wabaya
kuondoa, ndio mtoto anachelewa kusema.
Ikifika muda mtoto anakuwa atambaye karibu,
mtoto analala kifudifudi, karibu anachukua mkono, anamrudisha nyuma, anasogeza mguu mbele, alafu anamvuta kidogo, anamwachia. Unaona, wewe chunguza, ukiwa na mtoto mdogo, mchunguza kwa kifua kwa mara, unaona kwa mkono macho kama anaangalia kitu mbele,
angalia chini, anaangalia hivi, alafu anacheka, lazima anacheka mtoto
wakati anatambaa nini, anamchekea yule karibu.
Kwa karibu kaletwa kumsaidia mwanao,
mtoto anaanza kutambaa. Akieleweka kama siku za kutambaa zimepita, sasa zishaisha, sasa unatakiwa ukae. Anamwambia kabisa, sasa tunafanya mazoezi ya kukaa. Mtoto anasema sawa mzee, tuendelee. Ila usikii, wanaongea ile usikii. Sawa, tunakaa sawa sawa. Haya, anakuja miguu kidogo, anakaa, atakuwa akienda hivi, basi na mzazi ukimwona mtoto kaenda kwenye unajiona stendi, unajiona umemwokoa mtoto wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mtoto wa malaika wewe au mtu wewe au nini wewe.
Sasa anaenda pia na kidogo, karibu anamrudisha, anamrudisha, akiona tena
sasa tayari unakaa, huyu ni mwanako, huyu ni mwanako, huyu ni yeye
ndo anamrudisha wale watu. Sasa kadiri Yule karimu, sababu huwezi tena kumuona katika macho yake ya kawaida, anarudi nyuma. Mtoto akianza kubale, karimu anakaa kule, anamtazama kwa mbali, ila ukimtaka kwa mimi nataka karimu wangu nirudishe, basi kuna miradi, kuna taratibu ukifanya, anarudi na anakutumikia kama kawaida, ila yeye anaishi kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana tunaambiwa kuna ulimwengu mbili kwa duniani, kuna ulimwengu wa kawaida tunaoona na kuna ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho hauko mbali, usidhani ulimwengu wa kiroho mpaka uende Mkurani ndio utakuta hapo hapo ulipo kuna ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana mchawi akitaka kuyayuka anayayuka pale pale alipo. So ndio kwenye ulimwengu wa kiroho hapo hapo alipo anaweza kuyayuka, so mpaka asogee pale ayayuke, hapo hapo huo ni ulimwengu wa kiroho. Na huo ulimwengu wa kiroho unaotumia karimu uko fasta kuliko wewe. Ndio maana sasa hivi wanafanya kwenda kutoa. Ukitaka kuona ulimwengu wa kiroho uko hapa hapa, kila mtu nikimwambia fumba macho kidogo, fumba macho kidogo, ingia ndani kwako, hapo ulipo ingia ndani. Ukifumba macho kidogo ndani kwako, hapo nikiuliza kitanda chako ukiacha, utasema nikiacha hiki kitu fulani nikiacha hapo, utasema kwa nini? Kwa sababu umesafiri kwenye ulimwengu wa kiroho ambao ndio ulimwengu uko fasta sana, za karibu wanatumia. Sasa watu wabaya, wachawi wakisema tunataka tumharibie akili yake mtoto, tunataka tumharibie uwezo wake mtoto, wanadili na ule karibu ambaye yeye anasogea karibu na ulimwengu wako wa kiroho. Karibu anaanza kukupotezea mwelekeo, ndio mtoto anakuwa darasani, haelewi lolote, hafanyi chochote. Sasa sisi katika dua tutakayofanya leo, tutawaombea watoto wetu pamoja na sisi wenyewe, tumuombe Mungu atutengenezee ulimwengu wetu wa kiroho na ulimwengu wetu wa kawaida, lakini makarimu wetu warudi kwa ajili ya kututumikia. Sema amen. Sio dhambi wala sio baya, hawa kututumikia na wakiwa wakali ndio wanaanza kupata hisia katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo dua kwa watoto wetu ni jambo la msingi, ni jambo bora na ni jambo jema sana. Inshallah, kwa timu waliokuwa hapa leo, mimi nataka niishie hapa, ila tu nataka kutoa tangazo leo. Tangazo naomba kila mmoja aondoke nalo leo akafanye kazi anapokwenda. Kikawaida sisi wengi tunasumbuliwa na wachawi na mashetani, sio jamani? Bahati mbaya tunatibiwa sana, tunahangaika sana kwenye dua. Maradhi wengine yanapoa kwa muda mchache, alafu yanarudi tena. Miongoni mwa sababu za kurudi tena kwenye maradhi, maisha tunaoishi huko mitaani, tunacheza nao majini sana. Wewe umefanyiwa dua, ulikuwa na majini, umetolewa, yameondoka, ulikuwa na wachawi, umetolewa, lakini bado unatembea kichwa wazi barabarani, bado unasikiliza muziki, bado unakutana na watu, haya utembee kichwa wazi, unakutana na watu wako uchi barabarani. Huwezi kuondokana na maradhi moja kwa moja, yatarudi tu yale, kwa sababu viashiria vyote vya kukurudishia maradhi unakutana navyo. Kwa sababu hiyo, na sisi tutaendelea kupambana. Huu tuko katika mwezi wa 9, tunakuwa mwezi wa 10 kidogo, maana yake mwaka 2023 tumeshaugawa nusu na robo, tunakwenda kumaliza. Kuna watu walikuwa na ndoto kwamba mwaka 2023 natamani nipate gari, mpaka leo hata gari huna. Usikate tamaa, utapata inshallah. Kuna watu mlikuwa na ndoto muolewe, hamkuolewa. Kuna watu mlikuwa na ndoto mzae, hamjazaa. Ndoto tofauti tofauti. Kuna watu mlikuwa na ndoto mjenge nyumba zenu, hamjajenga. Sasa sikilizeni niwaambie kitu, tunaahidi mbele ya Allah mwaka 2024, semeni inshallah, endapo Mwenyezi Mungu ataendelea kutuweka 2024, wana Abalqasim Dua Center ndio mwaka wetu wa kutoboa kimaisha. Sema amin. Natangaza hadharani na ili kila mmoja ashike, 2024 ni mwaka wa kutoboa kimaisha. Kila mmoja katika sisi lililofeli kwenye mwaka huu unahisi umefeli, na kwambia hivi, save the date, save ninachokwambia. One, katika mambo ambayo nayasema mwaka 2024 hakuna mtu ambaye alitamani gari ila atamiliki gari. Hakuna mtu ambaye alitamani nyumba.
Nyumba ila atamiliki nyumba. Hakuna mtu ambaye alitamani mtoto ila atamiliki mtoto. Hakuna mtu aliyetamani kazi nzuri ila atamiliki kazi nzuri. Tunakwenda kuifanya dua tarehe 31 mwezi wa 12. Tarehe ngapi? Niseme hiyo tarehe. Tarehe 31 mwezi wa 12 tutakuwa na dua nzito na kuahidi. Maulana ile mkiara amekuja kwa sababu ya kusisitiza hilo jambo na kuahidi tarehe 31 mwezi wa 12 dua itakayosomewa haijawahi kusomewa popote pale. Yaweza kuwa silaha walizoziweka Amiri Sheikh Wao Sheikh Abdul, silaha zilizowekwa zinasubiri tarehe 31 kuifanya dua maalum, dua ambayo itatangaziwa taratibu. Lakini dua hii tutawataka watu maalum tu, hatutaki kila mtu ashiriki. Tutataka watu maalum, tutawaeleza watu wenye sifa gani watashiriki hiyo dua, kwa sababu ni dua ya kutoa kimaisha, tunaita ni dua ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, yaani mwaka 2024, wakati watu saa 6 za usiku wanasubiri wakesha kuelekea mwaka mpya 2024, wewe saa 4 asubuhi tarehe 31 tutakuwa mahali tutaambiana, aidha itakuwa hapa au tutatengeneza lolote lile, tutamlilia Mwenyezi Mungu tarehe 31 mwezi wa 12 ndio siku ya ukombozi, siku ya mafanikio. Kila mmoja usefu, na ukirudi nyumbani unasema kabisa tarehe 31 mwezi wa 12 ni siku ya ukombozi. Utakombolewa kweli, wafadainahu bidhibhin adhim, basi kwako utafidiwa kweli na utakombolewa siku hiyo ya tarehe 31, ili mwaka 2024 utakaoanza na wewe basi at least maisha yako yabadilike. Sema amin. Amin. Dua hii tuliwahi kuwasomea watu wa Mombasa, na mimi nakumbuka tuliwahi kuifanya Morogoro ndani, watu wengi sana walibadilika kimaisha na watu walipata bahati za hapo na hapo. Kwa hiyo inshallah tujiandae tarehe 31 mwezi wa 12, Jumapili ijayo, baada ya kukaa na mimi na timu nzima tukashauriana, tutatangaza sasa vipi tutashiriki katika dua hiyo. Maanake tukitangaza huo ni mwezi wa 9, kwa utakuwa na miezi mingapi ya kujiandaa? Mitatu. Miezi mitatu sio midogo. Mimi nasema miezi mitatu sio midogo, tutawaambia kuwa tutafanyika hapo au tutakuwa mahala tukajifiche tulie na Mungu. Lakini wakati huo huo kuna programu tunataka tuianzishe hapa ya kufanya dua za usiku, kulia na Mungu hapa usiku, kukesha walau siku moja, kulia naye Mwenyezi Mungu usiku wa manane. Hii tutairatibu vizuri, hiyo ndio nataka tujiandae vizuri. Leo ukitaka mtoto wako sasa kaimu wake asimsumbue, fanya hivi, malizie hapa. Ukitaka mtoto wako kaimu wako asimsumbue, chukua karatasi, andika aya zifuatazo kwenye karatasi. Andika aya yasema wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Andika kwanza aya hiyo mara tatu katika karatasi, alafu andika aya nyingine ambayo inasema fafahamna Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma, na hiyo iandike mara tatu, alafu andika ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh mara 66 kwenye karatasi moja. Alafu ukimaliza hapo, kama utaweka jina la mwanao ni sawa, kama hukuweka jina utaandika tu ya Hafidh ihfadh, utasema ee Mungu muhifadhi fulani. Alafu utachukua ile karatasi utaichanganya na maji yafuatayo. Utachanganya na maji ya kisima, utachanganya na maji ya marashi, utachanganya na maji ya waridi pamoja na maji ya mvua na maji mengine kama aina 9 hivi. Ukishachanganya utaiosha ile karatasi, utatengeneza kovu maalum, utampa mwanao anywe, utampa mwanao ajipake. Ukifanya hivyo, kitakachotokea kwanza, mwanao atarudisha uwezo wa akili, kisha mwanao atakuwa na power, kisha yule karimu atarudi kumtumikia. Na wewe pia kama karimu wako kakaa mbali, ukitumia maji yaliyochanganywa hivyo na kuandika ujumbe hilo, basi tayari ni heshima yako itarudi, karimu atakutumikia na mambo yako yatafunguka. Sema insha Allah.